Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene ametoa wito kwa mamlaka zinazosimamia watumishi wa umma katika sekta ya ardhi ambao wamekuwa chanzo cha migogoro ya ardhi kuwachukulia hatua za kisheria ikiwemo kuwafikisha katika vyombo vya dola. Simbachawene ameeleza kuwa baadhi ya watumishi wameshindwa kutimiza majukumu yao, hivyo kuchochea migogoro mingi katika sekta hiyo. Akihutubia wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya wiki ya utumishi wa umma jijini Dodoma, amewataka viongozi wa serikali kushirikiana kikamilifu katika kutatua migogoro ya ardhi nchini.
Kwa mimi kama waziri wa utumishi na utawala bora, sioni kama ni afya pale unapokuta karibu watu wote tunafanya kazi ya sekta moja. Unamkuta mkuu wa wilaya anatatua mgogoro wa ardhi, mtendaji wa kata anatatua mgogoro wa ardhi, afisa tarafa anatatua mgogoro wa ardhi, mwenyekiti wa kijiji anatatua mgogoro wa ardhi, katibu mkuu mgogoro wa ardhi, mkuu wa mkoa mgogoro wa ardhi. Sasa hii sekta nadhani kuna haja comprehensive wote tukashirikiana katika kuhakikisha kwamba hawa wanaovunja sheria za nchi wanashughulikiwa. Kuna jinai nyingi, tunaita tu mgogoro wa ardhi, alafu tunaona kama ni kesi za madai, ni civil matters. These are not civil matters kwenye level iliyofikia, ni jinai tu, tushughulikie kijinai.
Aidha, Simbachawene ametoa maelekezo kwa watendaji wote kuhakikisha watumishi wa umma wanajisajili katika mfumo wa PEPMIS, mfumo wa upimaji kazi kwa watumishi wa umma.
Watendaji wote wahakikishe watumishi ambao bado hawajajisajili katika mfumo ule wa PEPMIS wa kupima utendaji kazi wawe wamefanya hivyo, kwa sababu baada ya wiki hii kila mtumishi katika utumishi wa umma anapaswa kuwa awe amekwisha sajiliwa ili jambo tulifunge kabisa. Nafahamu kwamba kumekuwa na changamoto ya wale watumishi ambao wako masomoni. Maelekezo yametolewa na Katibu Mkuu Utumishi nini cha kufanya, kwa sababu unapokuwa masomoni, unapoingia kwenye mfumo lazima uanze kuona unafanya kazi kuanzia siku ulipoingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ukiwa masomoni sio rahisi kuanza kufanya kazi kwa sababu bado uko masomoni, na masomo mengine yanaenda miaka miwili, miaka mitatu. Lakini maelekezo ya Katibu Mkuu yameelezwa na maafisa utumishi wa nchi nzima wanafahamu jambo hilo.
Daily News Digital ikazungumza na baadhi ya wadau ambao wengi wamefarijika na maonyesho haya.
Tatizo la kwamba kulikuwa hakuna mwendelezo wa mafunzo kwa upande wa utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba tulikuwa tuna mafunzo elekezi ya awali kwamba mtumishi wa umma anapoingia katika utumishi wa umma kwa mujibu wa waraka wa utumishi namba 5 2011, ni lazima mtumishi yule apate mafunzo elekezi ya awali ambayo lengo lake ni kumjengea misingi ya kuufahamu utumishi wa umma kwa maana ya sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali pamoja na maadili, ili atakapoanza kazi sasa anatakiwa sasa aanze kufanya kazi kwa kuzingatia misingi hiyo. Akifanya hivyo, maana yake ataweza kuzingatia yale maadili ya utumishi wa umma. Lakini sasa tulikuwa tunafanya hivyo tu alafu inaishia hapo, lakini tuna mafunzo mengine ya muda mfupi. Lakini sasa haya yalikuwa yanakuja katika mazingira tu ya mwajiri mwenyewe kujisikia na kwa mujibu wa bajeti yake aliyoitengeneza. Lakini sasa kupitia huu mpango wa mafunzo kwa utumishi wa umma, tunalenga mtumishi anavyokuja anapata hayo mafunzo elekezi ya awali, lakini baada ya hapo anaendelea katika ngazi zingine kadri atakavyokuwa anachukua majukumu mbalimbali na anavyokaa katika utumishi wa umma.
Kwa jukumu kubwa la taasisi hii, moja ni kusimamia taasisi za serikali ili zifuate taratibu za utunzaji wa kumbukumbu. Na mmesikia Mheshimiwa mgeni rasmi leo, waziri wetu amesisitiza sana juu ya wajibu wa watumishi wa umma kuhakikisha kwamba sheria na miongozo mbalimbali na taratibu zinazingatiwa. Kwa hiyo pia eneo hili lina miongozo yake. Nimetaja sheria ya kumbukumbu namba 3 mwaka 2002, sheria ya kuenzi waasisi wa taifa namba 18 ya mwaka 2004, upo mwongozo wa uendeshaji masijala za serikali wa mwaka 2007 na miongozo mingine na mingine. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazisimamia na kuziratibu taasisi za serikali ili zihakikishe kwamba zinafuata taratibu hizo zilizowekwa na serikali. Lakini jukumu lingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajulisha umma ili wafahamu kazi zetu na wao sasa wahamasike. Na pengine huu ndio wito wangu kwa taasisi za serikali, lakini kwa wananchi kwa ujumla. Popote pale ambapo wanaona wana nyaraka muhimu zinazoweza kutunza historia ya nchi yetu katika maeneo yao, tuwasiliane na sisi au waje ama kutupigia simu kupitia Taarifa ambazo zipo katika banda letu ili waweze kujua kwamba tuweze kujua na nyaraka gani tuzione, kama zina hadhi ya kukusanywa tuzikusanye, kwa maana ya kuhifadhi historia ya nchi yetu.
Ofisi kupitia Tume ya Mipango inaratibu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Na kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa mwongozo na kusimamia ipasavyo maandalizi ya jukumu hili. Lakini pia tunawashukuru wananchi na tunaendelea kuwahimiza na kuwasisitiza kutoa maoni ya namna gani tunataka dira yetu iwe kufikia mwaka 2050. Jukumu la pili la ofisi ambayo Mheshimiwa Rais aliipa ni kusimamia uwekezaji unaohusu sekta ya umma, yani mashirika ya umma. Na katika hili tunalitekeleza kupitia ofisi ya msajili wa hazina, Treasury Registrar's Office, ambapo moja ya maelekezo ya serikali ilikuwa ni kufanya tathmini na kuhakikisha kwamba mashirika ya umma yaliyopo yanafanya kazi yake, yanafanya utekelezaji wa majukumu yaliyopo kwa ufanisi na kuleta faida kwa wananchi.
Tuko hapa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tukiwa pamoja na idara na taasisi zetu kushiriki haya maonyesho ya utumishi wa umma hapa Dodoma Chinangali. Wizara imejipanga na mwaka huu tupo na idara ya uhamiaji, magereza, NIDA, tunao idara yetu ya huduma ya uangalizi, tunayo kitengo cha msajili wa jumuiya za kijamii ambapo zipo na za kidini hapo imejumuika pamoja, lakini tunacho kitengo chetu au secretariat ya kuzuia biashara haramu ya kusafirisha binadamu. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumekuja kushiriki kuweza kuonyesha huduma ambazo zinatolewa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili wananchi waweze kujua huduma hizo zinapatikanaje. Kwa mfano, taasisi za kidini au wale ambao wanataka kusajili jumuiya mbalimbali za kitaaluma, za kiuchumi, basi wanaweza wakafika hapa kwenye mabanda yetu na wakapata elimu, wakaona namna gani wanaweza wakajisajili na wakaweza kuhuisha kumbukumbu zao.
Maonyesho haya yanashirikisha wizara na taasisi za umma zaidi ya 80. Kutoka jijini Dodoma, Benedict Msungu wa Daily News Digital.